بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Hayatuna al-Usariya baina al-Waqi'i wal-Ma'mul للشيخ الدكتور محمد بن غالب العمري حفظه الله تعالى. Tuendelea na kuizungumzia Al-Bait an-Nabawi, nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na mawaqif ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuamiliana na watu wake wa nyumbani. Qala alwaqfatu athaniya mudaabatuhu sallallahu alayhi wasallam li ahlihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanya mudaaba, kufanya mchezo, dhihaka na wake zake. قال كان صلى الله عليه وسلم يداعب أهله ويؤانسهم. ومتوم صلى الله عليه وسلم alikuwa akicheza, akifanya dhihaka, akiwapumbaza wake zake. وحث صلى الله عليه وسلم على مداعبة الأهل وملاطفتهم، bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akalihimiza ili jambo kuwa wapole kwa wake zetu, na kadhalika kufanya mudaaba, bimaana si vibaya kwa mwanamume kufanya dhihaka na mke wake, kucheza na mke wake. Kusema kucheza tumaanishi kudansi, yani maneno ambayo yatamfurahisha yule mke. كما جاء من حديث جابر ومن حديث عقبة رضي الله عنهما أنه قال: كل ما يلهو به الرجل المسلم باطل إلا رميه بقوسه وتأديبه لفرسه وملاعبته أهله فإنهن حق. وفي رواية قال: كل شيء ليس فيه ذكر الله فهو لغو وسهو ولعب إلا أربع: ملاعبة الرجل امرأته، وتأديب الرجل فرسه، ومشيه بين الغرضين، وتعليم الرجل السباحة. هي حديثي كل ما يلهو به الرجل المسلم باطل إلا رميه بقوسه إلى آخر الحديث. كنا رواية كل شيء ليس من ذكر الله فهو لهو. Kila wakati anaopoteza Muislamu katika jambo ambalo ndani yake hamuna kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kama kwa mfano ibada ya swala au ibada ya kufanya adhkar as-sabah wal masaa au chochote kinachofungamana na utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, fahuwa madhmumun. Wakati wote unaotumika kinyume na haya, basi ni jambo limesimangwa kisheria na ni makosa. Makosa kwa Muislamu kupoteza wakati wake. Illa halat muayyana la yadkhuluha adh-dhanb, isipokuwa katika hali maalum Hata Muislamu akiutumia wakati wake katika kutomtaja Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake, sheria imemruhusu. Kisha kukatajwa yanayofuata, illa ramyahu biqausihi, akiwa ajifundisha shabaha kutumia mshale wake, au leo akawa ajifundisha shabaha kwa kutumia silaha zinazotumika leo, sababu hili jambo litasaidia baadaye katika ibada kubwa ya jihad fi sabilillah. Na ndio maana Uislamu ukawa hili jambo haukulichukulia kuwa ni baya, kuwa mtu atumia wakati wake katika kujifundisha shabaha. Kadhalika watadibahu lifarasihi, kumfundisha farasi wake. Taadib ni kule kumfundisha farasi, sababu ile farasi ndio utakayemtumia katika kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kule kumfundisha farasi ni muda ule waenda, lakini muda kama ule kisheria halaumiwi mtu kuupoteza, kwa sababu ni jambo ambalo lina manfaa na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika akataja Mtume sallallahu alaihi wasallam mashyuhu baina algharadaini, mtu kutembea baina algharadaini, walgharad huwa alhadaf wa huwa ma yurma fihi, kile ambacho hutupiwa mishale pigiwa shabaha. والمشي بين الهدفين هو للرمي وهو لتحصيل القوة على العدو. Na kule mtu kupiga katika ile sehemu ambayo ni ya shabaha ni jambo ambalo lasaidia katika baadaye kuunusuru Uislamu kwa kumpiga vita adui wa Uislamu. Kadhalika akataja Mtume sallallahu alaihi wasallam wa mulaabatahu ahlahu, wa huwa ma yakunu baina ar-rajuli wa ahlihi min al-'ishrati az-zawjiyyati bil-ma'ruf wa bil-mulatafa wal-mu'anasa wat-tawaddud, وربما عرض بها عن الجماع ومقدمته. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akusudia mtu kufanya mchezo na mke wake, bimaana kuamiliana naye vizuri na kuwa mpole na mke wake na kumliwaza mke wake, kujipendekeza kwa mke wake ampende na yeye ampende yule mke. Kadhalika ni kama amefanya kinaya ya kitendo cha ndoa. Pia huko si kupoteza muda, ni jambo ambalo Uislamu haukulisimanga hili. Qala fa innahunna haqqun, hivi vilivyotajwa ni haki, hivi vilivyotajwa vyote hivi ni haki, bimaana mtu akivifanya halaumiwi katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika riwaya nyingine mulaabatu ar-rajuli imra'atahu, ile tumelielewa, wa ta'dibu ar-rajuli farasahu wa mashyuhu baina al-gharadain wa ta'limu ar-rajuli as-sibaha, mtu kujifunza kuogelea ili apate siha na nguvu, kule kujifundisha kuogelea katika maji. Hii ni michezo, lakini michezo hii Mtume sallallahu alaihi wasallam ameisifu kuwa ni haki, ni jambo la haki. Kwa nini? Kwa sababu ni siha kwa Muislamu, kadhalika ni mambo yanayoleta natija nzuri kwa Muislamu. Ashahid mulaabatu rajuli imra'atahu, kwa Mtume sallam amelihimiza hili jambo, mtu kufanya mchezo na mke wake si jambo ambalo limesimangwa katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ومعنى أنه باطل أي أنه ليس فيه أجر له إلا في هذه الأمور الثلاثة. Mtu kupoteza muda wake kusichokuwa dhikr, kwa kisichokuwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni batil, bimaana hapati ajiri yoyote mbele ya Allah, bali huenda akapata dhambi, isipokuwa katika haya mambo matatu au manne yaliyotajwa hapa. Kisha akaeleza mfano Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuwa hili jambo akilitekeleza katika nyumba yake. قال ومن صور مداعبته صلى الله عليه وسلم لأهله أنه كان يسابقهم. Tuchukulie mfano sura ya Mtume sallam kufanya mudaaba na wake zake. Alikuwa wakati mwingine akishindana nao, akifanya mashindano. فقد جاء من حديث أبي سلمة عن عائشة رضي الله عنها أنها كانت مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر. عائشة رضي الله عنها سيما wakati mmoja alikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari yake. Qalat fasabaqtuhu ala rijlaihi. Na wakati huo Aisha alikuwa ni mdogo, mwili wake mwepesi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha jeshi lisonge mbele, yeye akabaki nyuma na Aisha ili washindane, tushindane mbio. Subhanallah, ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akashindana Aisha kwa kuwa alikuwa ni mwepesi, akamshinda mbio Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa yeye akatangulia mbele. Qala falamma hamaltu al-lahm ay thaqultu ba'da dhalika au thaqiltu ba'da dhalika, nilipo muda ukapita nikawa mzito. Mara nyingine mwanamke akiolewa huwa amekonda kisha baadaye huwa mzito. Sasa alipopata kuwa na uzito, qalat, kisha mara nyingine Mtume sallam akasafiri na yeye, sabaqtuhu fasabaqani, akashindana tena na mimi akanishinda. Unajua umri wa Mtume sallam ulikuwa ngapi wakati huo? Umri wa Mtume sallam zaidi ya miaka 60 pengine 60, 61, 62 au akaribia 60. Ashindana na Aisha radhiallahu anha mbio. Sasa wewe nenda katafute kushindani mwingine. Kuna wengine hapo kushindana mbio utawata magoti yako chini. Manake ile hali ilivyo sasa, mtu akishafika miaka 50, 52, mimi mzee, sema nishazeeka. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba walikuwa wakienda jihad fi sabilillah, na Mtume sallam akiwa na miaka 60 wakati, lakini ana nguvu zake alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo usisikie hapa ukasema basi na mimi pia nashindana, kumbe wewe huwezi. Magoti yenyewe ya plastiki wengine, alhamdulillah ala kulli hal. Au pengine mtu anajitambi kubwa mpaka akikimbia siku ya pili magoti ya uma, aswali kukukaa hawezi tena. Haina haja ujikalifishe, wewe tafuta nyingine. Ikiwa kuna matezo mengine waweza kushindana naye, basi pale pale nyumbani tu ushindane. Asi mke wangu leo tushindane, nani atakula sambusa nyingi, alafu mzitandike pale mle, mimi nakula mbili, mimi nakula tatu, hizo sambusa zenyewe atakushinda. Alhasil hali imekuwa balaa, wallahu musta'an. Lakini almuhim ni kule kuweka mazingira ya kufurahishana, si lazima iwe mbio, mazingira yote ya kufurahishana, tushindane katika hili, tushindane katika hili, mambo ya kheri. Au kama waweza mazoezi pia fanya, tushindane kufanya jambo fulani. Na si upande wa kina baba peke yake, upande wa kina mama ndio kabisa. Ambaye mkeo tushindane mbio, yeye mwenyewe hajifai, kiuno hakisimami, nini balaa. Una miaka mingapi mama? 45. Mbona hivi? Siwezi tena, shazeeka. Wajua wanawake wazeeka haraka. Utasikia maneno kama hayo. Kwa sababu ile hali watu wanaoishi nayo, ile hali watu wanaoishi nayo ndio imebadilisha ahwali, ikawa watu afya zao ni dhaifu sana. Wallahu musta'an. Almuhim, Mtume sallama akashindana naye mara ya pili, Mtume sallama akashinda hivi hivi katika safari, akashinda Mtume sallam. Faqala sallallahu alayhi wasallam hadhihi bitilka, wakumbuka ulinishinda, sasa nishakulipiza, nishakulipiza, leo mimi ndo ninashinda. Wewe waonaje Aisha radhiallahu anha alivyofurahika na Mtume sallam katika hali kama hii? Ay hadhihi sabqa bitilka allati sabaqtini biha, huku mimi kukushinda wewe huku Ni kwa ile ulionishinda huko nyuma. Lakini nataka nitufahamu hapo katika taaliq asema musabaqatu an-nabii sallallahu alaihi wasallam li Aisha radhiyallahu anha lam yakun bihudhuri an-nas. Kule kushindana na Mtume sallam na Aisha ilikuwa sio mbele za watu, hanjo mke wangu tushindane, alafu watu wakawa angalia. Hakufanya hivyo. Bal amara alqafilata an tataqaddam kama jaa fi baadhi riwayat. Maana kuna watu wengine waongojea kama hizi, wajua ikhtilat paka wanawake washikane na wanaume hivi ndio inaitwa ikhtilat. Lakini tukikaa kaa hapa wanawake na wanaume, hii inaitwa ikhtilat. Nendeni mkachezee watu wajinga wajinga huko. Lakini Waislamu waerevu waelewa, nyinyi mchezea watu, mnzoea kuchezea watu siku nyingi, basi mpaka sasa chembelecho, yani mtaka kufanya watu wajinga kweli kweli. Kuna mmoja nichekesha sema masahaba walikwenda kwa Najashi kule, na Najashi alikuwa si Muislamu. Walipofika pale, walipoletwa mbele yake hawakuimba, walimsomea Qur'ani. Najashi akasilimu. Huyo wako uliomwimbia ansilimu ama ntumbwizwa? Hii wasailu da'wa, masahaba mbona hawakuimba? Si yule mfalme alikuwa si Muislamu mwanzo? Najashi alikuwa Muislamu? Na alikuwa si Muislamu. Wakamsomea Qur'ani akasilimu. Soma Qur'an. Naam. Mashhur kwa alimsomea suratu Maryam kueleza namna gani mazazi ya Isa alayhi salam. Fadhakkir bil Qur'an. Fadhakkir bil Qur'an, si fadhakkir bil anashid. Almuhim turudi hapa, ilikuwa ni kidogo. Wajua hao si wape muda mrefu, katikati ya darasa kidogo, ala tariq imshi, wasipotezee muda. Lakini Waislamu wameelewa, alhamdulillah. Tulikuwa tuonekana mafidhuli, sasa watu washaelewa. Mmeelewa sasa tulikuwa tukizungumza tuzungumza nini? Mpaka wale watu jamaa, lakini hii ilikuwa hiyo tushaiona zamani, alhamdulillah. Alhamdulillah. طيب turudi hapa. Almuhim, Mtume sallallahu alaihi wasallam hili jambo alilifanya mbali na masahaba, hakulifanya mbele ya masahaba. Katika riwaya aliwaambia masahaba fanya nini? Wasonge mbele. Ule msafara ukasonga mbele, yeye akabakia nyuma ina nani? Na mkewe Aisha radhiallahu anha. Walivyokuwa mbali kule, sasa tushindane, sababu hawaoni sasa, ndio wakashindana hapa paka pale, twende twende. Mtume sallam ya pili akashinda. Ambia wakumbuka siku zile ulinishinda, sasa leo nimekushinda mimi. Katika kumfurahisha mke wake Aisha radhiallahu anha. Wa hadha almawqif qad yakunu fi dhahiri mawqifan basitan, mtu aweza kuona dhahiri yake ni jambo dogo alifanya Mtume sallam, illa anna atharahu kabirun min nahiyati idhari almawaddati, yarhamkallah, walmahabbati wattawaddudi min az-zawji li zawjatihi. Lakini hii athari yake ni kubwa mno kwa yule mke kuonyesha mahaba na mapenzi ya mume kwa mke wake. Haya atufundisha mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Sasa hii hali hii ikipatikana katika nyumba yako biidhnillahi taala, yazidi kuwaleta karibu mke na mume wake. Mtume sallam alikuwa akicheza na wake zake kiasi cha kuwa mpaka akishindana nao kama hivi tulivyoona alayhi salatu wassalam. Kuna baadhi ya watu waona akiwa nyumbani kuna watu wengine mwanzo akiwa nyumbani yuko serious kuliko alivyokuwa nje. Akishaingia nyumbani pale hacheki, aona kuwa hivi sasa ndio kunyorosha. Ingia ndio pengine acheka na mwenzake kule nje, kisha kigota mlango hodi, akifungulia naingia, kuna nini baba? Wapi nini? Wapi nini? Wako wapi wale? Mbona mpaka kiingia ndani ya nyumba watoto wote wakimbia badala ya kumpokea. Hii tabia mbaya. Kuna wengine mpaka paka pia kwa tabia zao mbaya, ajua atapigwa teke pale. Akisikia huyo ngota, nyinyi mafikiri hawajui huyo anauacha nkae shari mbali na shari. Sasa akiona pale nyumbani watu wakimwona wanywea wafanyi kitu, ona yeye mmenyosha mimi nyumba. Lakini umenyosha kwa watu kukuchukia, watu wakutii lakini kukuchukia. Waonaje kama ungefanya njia Ambayo watakutii huku wakupenda wewe. Hiyo neema kubwa sana. Watoto wako wakawa ukija nyumbani wafurahika, baba amekuja nyumbani. Tutasoma hapa mbele tawadhu ya Mtume sallam ndani ya nyumba yake. Wallahi subhanallah, utashangaa na Mtume sallam hali yake ilivyokuwa. Yani hakuna yeyote leo aweza kusimamia majukumu aliyosimamia Mtume sallam katika umma. Kuwa yeye ni mtume wa Allah alayhi salatu wassalam, ni komanda wa jeshi, yeye ni mwalimu, yeye utasikia ana yote haya, lakini hii ndiyo hali yake akiwa ndani ya nyumba yake. Leo wewe lau kama mtu atakueleza, hatakueleza na maneno mingi tu, yule afanya kazi mahali fulani, ataje kazi yako, pengine labda uko ofisi fulani, huyu kazi yake ni muhasib, accountant, ofisi fulani wafanya accounts pale, mfano. Bas ana kazi yote nyingine. Lakini akirudi nyumbani jifanye mahesabu mengi, kuja pale kichwa amekisimamisha hivi, sura haicheki, kuna nini babangu, una nini? Na ndio pale waweza kuona watoto na mke pale nyumbani waishi katika moto, hawana raha. Ni subra tu basi, iliyobaki ni kumsubiria yule mume, lakini watu wa nyumbani hawana raha naye. Yani lau kama atakuwa hayuko nyumbani ni furaha ndani ya nyumba kuliko akiwa nyumbani. Waweza kusikia sauti za watoto wacheza huko ndani, akija akigota tu. Mimi nakumbuka mzee mmoja, sisi tukiwa wadogo, wallahi sisahau, watoto wao tucheza na wao majengo kule, yani mpaka mtoto yuweka hebu cheki cheki huko, babangu sasa hivi atakuja. Wallahi alazim, akija yule baba bwana, ile game yavunjika hapo hapo. Kama ni mpira ulikuwa tucheza hivi, ishavunjika. Huyo ndugu wote nyumbani. Yani yule baba yeye katika fikra zake wale watoto wako nyumbani siku nzima, kumbe utoka akacheza mpira akiwa yeye hayuko. Ama kama kucheza sijui mchezo gani, mchezo watoto wacheze, lakini wakisikia tu ashakuja, wallahi alazim, ile mchezo waishia pale pale, watu wote wakimbia. Sasa faida yake ni nini? Hii faida yake ni nini? Maisha gani utaishi? Mpaka sasa wao waonea wivu wale wenzao ambao hata habari hawana. Wamwona babako, salamu alaykum, wa alaykum salam, yopita yuwacheka yenda zake. Yeye babake yuko kule, antokea tu babako yuaja. Na mtu akitaka kumtisha tu babako yuaja, yakimbia kabisa. Hofu ya hali ya juu. Na kuna wazee wengine hawana huruma tena, yuaje yeye na kwa hapo karibu. Kuna mzee mmoja na sallallahu yarhamuhu, alikuwa Kiswahili chenyewe akizungumza vizuri, mzee wa Kiarabu, cheza mpira pale, akija tu yeye kullu mtu kwao, kullu mtu kwao, mpaka ikawa yuaitwa na watoto kullu mtu kwao. Sasa akija yeye hivi, akianza tu pale, wale watoto sasa ndio wasema kullu mtu kwao. Kuna watoto wa majengo kullu mtu kwao, kullu mtu kwao, wasema hivi, kisha ndo waenda tu, mpira wavunjika hapo yani. Akifika yeye mpira ushavunjika. Usiwe hivyo, usiwe hivyo. Wacha watoto wakikuona ndani ya nyumba wafurahi, wafurahishe ndani ya nyumba nini. Wakati wa kuwa serious uko sasa umeona jambo ambalo si la sawa, ustaketi vizuri. Lakini aslan asli yake ilikuwa ni uwe katika hali kama hii, kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ikija wakati sasa watakana usimame, hata wale watu wa nyumbani sasa hapa hakuna mchezo, hili tulilofanya nkosa sasa. Lakini wewe kabla ya makosa ushafanya nkosa, likija lile kosa tatofautisha vipi baina hili nkosa na hili si kosa? Atajuaje kwa sasa wewe unkasirika? Huu vipi haeleweki. Wakati wa furaha yankasirika, na wakati wa hasira sijui atakuwaje mtu. Kwa watu wachunge katika hili. Mtume sallam alikuwa akifanya mudaaba, mchezo na wake zake, kama tulivyoona hii mawqif ya hapa. Inafuata ni tawadhuhu sallallahu alaihi wasallam li ahlihi, unyenyekevu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wake zake. Hilo tutakuja kulizungumzia katika kikao kitakachofuata insha Allah taala. Siwaambii kesho insha Allah taala, pengine ikiwa ni Eid, baada ya swala hakutakuwa na darsa, sababu watu watakuwa wakimbilia Kwa ajili ya kujitayarisha kwa ajili ya Eid. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.